E bwana, ndugu mtazamaji wa Bongo5 TV, mambo ni mengi sana mjini kama unavyojua, update ni nyingi sana na siku zinazidi kusonga mbele. Mimi ni Brian Hilary kutokea Bongo5 TV, shout sana kwa wote ambao wanafuatilia vipindi vyetu, lakini ningekusogeza nyuma kidogo tu kwa siku mbili hizi, ndugu mtazamaji wa Bongo5 TV, ya kwamba siku ya Jumamosi ilikuwa ni siku maalum kabisa kwa wanaburudani nchini Tanzania, na ilikuwa ni siku ya ugawaji wa tuzo za TMA. Tuzo hizi zimekuwa zikihubiriwa sana kwamba zitagawiwa kwa wasanii na wadau mbalimbali. Hatimaye tukio lile likaweza kufanyika salama kabisa kwa viwango vyote, na tukio lile lilikuwa live kupitia TV kubwa sana duniani na watu waliweza kuhudhuria. Lakini kama unavyojua ndugu mtazamaji wa Bongo5 TV, sisi waga kwenye matukio kama yale waga tunafanyaga kurekodigi matukio ya hapa na pale na kukuhabarisha kwa wale ambao wanafuatilia peji zetu ili uweze kujua ni nini ambacho kilifanyika. Updates zilikuwa ni nyingi sana kwa siku ile, lakini pia ningetoa pongezi sana kwa kamati na wadau ambao wameweza kushiriki katika kugawa tuzo zile za muziki. Na kama unavyojua wasanii kadha wa kadha wakati walivyokuwa wakipita pale stejini walikuwa wakipewa tuzo, walikuwa wanashika maiki na kutoa shukurani juu ya kuweza kushinda au na kuweza kushiriki na vitu kama hivyo. Lakini ndugu mtazamaji, palitangazwa msanii Chino Wanaman Isaya kwenda kupokea tuzo yake pale ya msanii bora chipukizi, na aliweza kufika stejini akiwa yuko na wapambe kadhaa, nikimaanisha watu wake wa karibu, wale watu wanaomzunguka nikimaanisha madensa na vitu kama hivyo, na watu wake wa karibu kwenye masuala mazima ya kimuziki. Waliweza kufika pale stejini na Chino Wanaman aliweza kufanikiwa kupokea tuzo yake na makofi yakawa ni mengi sana kwa Chino Wanaman. Lakini baada ya Chino Wanaman kupewa maiki ili aweze kuzungumza ya kwamba yeye ana maoni gani na nini shukrani yake kwa Watanzania kama kawaida, kwa sababu huo ni utaratibu ya kwamba pale mtu anaposhinda tuzo anapokuwa na maiki basi azungumzie anajisikiaje kushinda tuzo na vitu kama hivyo. Chino Wanaman alianza kuwashukuru watu waliomsaidia mpaka kufika pale, akataja watu kibao sana, lakini watu wengi wanajua kwamba Chino Wanaman alikuwa ni dancer mkubwa sana wa Marioo Official, na watu wengi wanajua kwamba mpaka Marioo kufika stage ile ya kuweza kushirikiana na Chino na vitu kama hivyo, walikuwa ni watu wa karibu sana, na wengi walikuwa wanaamini kwamba katika kushiriki ile tuzo kwa sababu alianza kusema anamshukuru sana Mungu wake, kwamba watu wakasema kwamba kwa sababu ni masuala ya muziki atayefuatia labda pengine ni Marioo, lakini matokeo yake Marioo hakutajwa kabisa katika kwamba kuhakikisha kwamba yeye alimsaidia Chino na vitu kama hivyo. Akaorodhesha watu wote sana na watu wakawa wanashangaa kwa nini imekuwa hivi. Hata tuliona baadhi ya wachekeshaji wengine wakiwa wanajaribu kutania kwamba Chino amepita pale akaanza kueleza ni kina nani ambao wamemsaidia, lakini ilipofikia kwenye stage ya kutaja Marioo hakutajwa kabisa. Akataja watu wengi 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 sana mpaka na kina Dogo Noma, lakini Marioo hakutajwa kabisa kama miongoni mwa watu wa karibu waliomsaidia Chino Wanaman. Kama unavyojua palikuwa na bifu za hapa na pale za Chino na Marioo pamoja na wasanii kadhaa katika kundi lake, lakini ile issue ikawa sorted, mambo yakarudi kama kawaida. Lakini sasa hivi kuna ujumbe mkubwa ambao umeandikwa na Marioo kupitia Instagram page yake, na mimi ndugu mtazamaji wa Bongo5 TV nitakusomea ya kwamba ni kitu gani ambacho kimeandikwa na official Marioo, na nakusomea kwa sababu pengine mtu sio akasema labda ni maneno ya kutungwa. Hapana, ni Marioo ameandika kabisa kwenye Instagram yake, na nakusomea kama ifuatavyo, ndugu mtazamaji wa Bongo5 TV, ni kwamba ndugu zangu, naomba mnisaidie kumuuliza Chino nini niliwahi kumkosea ambacho mimi sikijui zaidi ya kumuonesha upendo na kumsapoti. Hili swala nimelikalia kimya muda mrefu sana, lakini sasa naona limekuwa too much. Na mimi pia ni binadamu, kila ninapojitahidi kutengeneza mazingira ya amani na kukubali kuonekana fala ili kila mtu aishi maisha yake, wananiona mimi ni mnyonge. Hivi ni nani kamwambia Chino kuwa akitaka kuendelea kimuziki ni lazima anizaraulishe na aonekane ana matatizo na mimi? Kama mnakumbuka, alitoka kuniongelea vibaya sana kwenye mitandao, mimi nikakaa kimya. Baadaye akaja akaniomba msamaha, nikamsamehe, lakini nashangaa sasa hivi ameanza tena kuniongelea vibaya kwenye mitandao na kunizalilisha. Naombeni mumuulize, pengine yupo na sababu za msingi zinazompelekea yeye kutaka kunilipizia mimi ubaya pamoja na mazuri yote niliyowahi kumfanyia hapo nyuma. Doti kubwa. Mpelekeni hizo maiki na kamera zote awaeleze nini kibaya nilichomfanyia na waruhusu. Yes. Akaendelea tena kueleza maelezo mengine na huku akiwa ameambatanisha na picha sasa. Na hii picha inamuonesha Marioo akiwa yuko hospitalini amewekewa drip, lakini pia kuna vifaa vingine vya kiafya viko hapo. Na nakusomea tena ujumbe ndugu mtazamaji wa Bongo5 TV. Nisikilize kwa makini ndugu mtazamaji.
Hii chuki imekuwa kubwa sana mpaka naanza kuamini kwamba pengine kweli alihusika kutuma watu waniekee sumu, ambayo namshukuru Mungu tulifanikiwa kuiwahi hapo masiku yaliyopita, kwa sababu pia yapo maneno tuyasikia akisema kwamba kitu kinachomtesa zaidi ni mimi kutajwa kwenye historia ya maisha yake. Kweli ndo tumefikia huku? Naomba mumuulize ni mwaruhusu. Ase, hili jambo ni zito sana ndugu mtazamaji wa Bongo5 TV. Mimi naitwa Brian Hilary, endelea kuwa nasi, shiriki nasi na tutaendelea kukutafutia story nyingi kuhusiana na swala hili zima. Na pia tutaendelea kufanya ukaribu wa kuweza kuzungumza na Chino ana kwa ana jua haya ambayo Marioo ameyaeleza. Lakini pia tutafanya utaratibu wa kuweza kuzungumza na Marioo kwamba pengine anayoyaeleza yana ukweli gani na amethibitisha vipi au yeye ana nini cha kuambia Watanzania. Kwa kweli shauku imekuwa ni kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii. Mimi ni Brian Hilary aka Abra 255. Hii ni Bongo5 TV.